Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nangara kwa sasa tuna sekondari moja, na sekondari yenyewe unajua ukiwa na mtoto mmoja unamlinda sana, lakini mimi nashukuru kwa hali ambayo tumeikuta sekondari hii mwaka 2020 na mkuu wangu wa shule hapa na walimu, kwa kweli hali haikuwa inaridhisha sana, lakini tumeweka mikakati, ninyi wazazi, wanafunzi na walimu wangu hao, tumeweka mikakati ya pamoja na tukaitekeleza. Ukiangalia katika risala inaonyesha ufaulu jinsi ulivyokuwa unakwenda mpaka sasa malengo yetu yanaenda vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, sifa ama kukubalika ama kutambulika kwa shule yoyote, kwa taasisi yoyote ni kufanya kwake vizuri. Kwa hiyo taasisi yetu ya sekondari ya Nangara mimi niseme inafanya vizuri sasa. Kwa nini? Toka 2020 kwa ufaulu ule ukiona tumepanda siku kwa siku. Lakini ukiona vinaelea ujue vimeundwa na nani kasababisha? Kuna timu hapa imefanya kazi. Kwa hiyo timu hii lazima tupongezane sana. Wanafahamu walimu, nilipoingia hapa wakanipa mikakati yao ya ufaulu kwa watoto, lakini na mimi walinipa wajibu wangu kama kiongozi. Katika wajibu wangu ninaamini kwa asilimia kubwa pia nimetekeleza. Nimetekeleza hasa wajibu wa motisha kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo nimeutekeleza vizuri, lakini walimu hawakuniangusha. Wakati mwingine wanakuja kufanya kazi hapa weekend ambapo angekaa na familia yake kule nyumbani, lakini amejitolea muda wake kuja kukaa na wanafunzi. Maana yake saa hizi watoto wametuelewa. Mimi naamini mwaka jana tulikaa na walimu tukapongezana, angalau tumesogea sogea, tumefuta zero. Lakini tulikubaliana, sijajua mwalimu kama yale makubaliano yetu mtayafanyia kazi, mimi niendelee kujipanga. Mkuu, tulikubaliana mwaka huu tufute nini? Tufute 0 na 4. Tulikuwa na mkakati 2021 2022 kwamba tufute 0. Tumepambana, tumefanikiwa kwa kiasi. Lakini tumekaa tena tukaweka mkakati mwaka jana. Tena nakumbuka ni mbele ya afisa elimu, tukaweka mkakati wetu kabisa kwamba 4 na 0 mwaka huu hatutaki kuziona. Sasa wanaoingia uwanjani sisi ni washabiki, wanaoingia uwanjani ni ninyi. Jamani, na ninyi mko kwenye huo mkakati. Kwa hiyo 4 hapa tutaona safari, lakini 0 nimeona hapa haipo kabisa. Kwa hiyo hapo mmejitahidi, mjipongeze. Sasa naomba mfute na 4 kwa sababu naamini walimu wana zawadi wameahidiwa na mheshimiwa diwani, wakifuta kabisa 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 hiyo 4 basi kuna zawadi ni kubwa sana. Naamini walimu hamtakula wenyewe hiyo zawadi, mtawaita wakiwasababishia hilo. Kwa hiyo nimesema nitawapatia dume wale hapa. Sasa na ninyi naamini huyo dume hawatamaliza. Wako wangapi? 20. Hawatamaliza dume. Kwa hiyo mje sasa tuanze hizo jitihada. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nitie hamasa katika eneo hilo, lakini nije kwenye upande wa wazazi. Ndugu zangu wazazi, kama risala ambavyo imesomwa mbele yetu, tuna wajibu wa kujenga bweni. Niseme tu sisi kama wazazi na ODC mpaka jana jioni tunaendelea na vikao, lakini wazazi tunawashukuru kwamba tuna michango michache ambayo tayari tumepokea na shughuli imeanza. Tumesema tuanze na bweni la wasichana. Tunahitaji tungepata mabweni mawili. Kwa hiyo tumewasikia watoto na sisi kama wazazi wenu tunaendelea kutekeleza, lakini mimi pia kama kiongozi wenu naendelea kufuatilia ili tuweze kupata mabweni. Tukifanikiwa kupata mabweni mawili, mmemsikia mwenyekiti wa chama, kumbe hakuna kupumzika. Tukipata mabweni mawili, sasa tunaanza form 5 na form 6 hapa.
Msaumu Msangi, mkuu wa shule Nangara Sekondari. Tunamshukuru sana diwani wetu Mheshimiwa Samuel John Kwa kutupa hamasa katika uendelezaji wa taaluma. Amekuwa chachu ya maendeleo ya taaluma hapa shuleni, kwani amekuwa mara nyingi akitupa zawadi kwa watoto wetu wanaofanya vizuri. Ameanza toka mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu ameweza kutoa vifaa vya kufanyia mitihani. Na pia katika mwaka jana aliweza kutuahidi kututoa out kidogo, matokeo yakiwa mazuri, na kweli alifanya hivyo. Tulitoka tukaenda tukapata chakula cha jioni kwa pamoja, na mwaka huu ameweza kutuahidi kwamba tutakapokuwa tumefuta 4 ataweza kutusaidia kutupa ng'ombe dume ambaye tutamla pamoja na watoto wetu wa kidato cha 4. Kwa hiyo hizi zawadi tunazozipata zinatupa hamasa, zinawapa watoto hamasa ya kuweza kufanya vizuri kitaaluma. Na vile vile ameweza kutusaidia sana katika masuala ya kuhamasisha ujenzi wa bweni ambao yanaweza kutusaidia sisi kujikwamua katika taaluma, kwani watoto wetu wengi wanatoka mbali na shule kiasi cha kwamba wanashindwa kufika mapema shuleni, na saa nyingine wanakosa hata vipindi vya mwanzo, au kabisa wengine unakuta wanapotelea huko kutokana na umbali wanaotembea kutoka nyumbani mpaka shuleni. Kwa hiyo ujenzi wa bweni ambao unaendelea ukiwa chini yake unaleta chachu ya kimaendeleo ya kitaaluma katika kata.
Naitwa Mwalimu Zawadi Kapinga, ni afisa elimu kata, kata ya Nangara. Hizi hamasa ni nzuri na pia zimefanya watu wajitume sana na kubadilisha mazingira ya kielimu kutoka kule tulikotoka 88% mpaka kufikia kwenye 100%. Kwa hamasa anazotoa Mheshimiwa Diwani zimesaidia sana kuongeza ufaulu kwa wanafunzi na pia kufanya juhudi kwa walimu kufanya kazi ya kielimu na kusababisha wanafunzi wapate ufaulu mzuri.
Pengine sasa kuna swala hili la bweni pia, tumeona mchakato umeanza wa msingi. Unadhani itasaidia kwa kiasi gani kwa wanafunzi kufanya vizuri zaidi, ukizingatia pia kuna hamasa na swala la ujenzi huu linaendelea hapa?
Asante. Katika kwa upande wa bweni likipatikana, tutakuwa tumeokoa sana watoto ambao wanatembea umbali mrefu kwa ajili ya kuifikia hii shule. Sababu kuna watoto wengi yani wanafika shuleni wakiwa wamechoka. Kwa hiyo sasa kama bweni litapatikana, basi tutakuwa angalau tumepunguza ile safari ya kutoka sehemu moja kuja hapa shuleni na kupelekea ule ukaribu wa shule, yani wa mwanafunzi na shule, na kumfanya kwamba sasa ule uchovu kumuondoka na kuweza kuconcentrate sana katika masomo yake.
Tumeona pia kuna darasa la IT kwa maana kwamba wanafunzi wanajifunza kwa vitendo.
Ndio.
Hili pia limekuwa la tofauti kwenye hii shule, unazungumziaje pia?
Pia ni moja sababu sasa hivi ni dunia ya sayansi na teknolojia, kwamba kila mtu mambo yake yako kidigitali. Kwa hiyo tunapenda kumfundisha mwanafunzi masuala ya kompyuta ili aingie kwenye dunia ya sayansi na teknolojia. Sasa kwa kuingia kule kwenye dunia ya sayansi na teknolojia atajifunza vitu vingi. Na pia swala la usomaji unakuwa umerahisishwa kwa sababu katika zile kompyuta kuna vitabu mbalimbali ambavyo viko pale, na ukiangalia watoto wetu kusoma kwenye vitabu ni ngumu, lakini ukimwekea kwenye kompyuta ana uwezo wa kusoma na kupata maarifa ambayo yatamsaidia katika mitihani yake ya hapo baadaye.
Elimu ya kidato cha nne imetupatia msingi mzuri utakaotuwezesha kujiunga na elimu ya juu. Pia imetujengea uwezo mzuri wa kujitambua, kujitegemea na kufikiri, kufanya kazi, maamuzi sahihi, pia kupata uelewa juu ya afya, magonjwa, usalama katika mazingira yetu, kilimo na mambo mengine mbalimbali yanayohusu maisha. Ndugu mgeni rasmi, shule imepata mafanikio mengi katika sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa ufaulu mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, mwaka 2020 shule yetu imefaulisha kwa 88%, mwaka 2021 shule imefaulisha kwa 98% na mwaka 2022 shule imefaulisha kwa 100%. Ndugu mgeni rasmi, pia shule yetu imeweza kuanzisha somo la kompyuta. Hii ni kutokana na shule yetu kupata ufadhili wa kompyuta na kuanzisha maabara ya kompyuta ambayo imeturahisishia kujifunza. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imeweza kuwa na miradi mbalimbali kama vile mradi wa kielimu ambayo imetusaidia wanafunzi kujifunza mambo yanayohusiana na afya, haki na usawa, pia mazingira kwa ujumla.
Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kuanzisha kambi ya taaluma kuanzia mwaka 2019 hadi leo hii jambo ambalo imesaidia sana kuongeza ufaulu kwa kidato cha 4 kwa mitihani ya kitaifa na mitihani kwa ngazi ya wilaya na mkoa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yote tajwa, shule inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kutokuwepo kwa miundombinu ya mabweni, hivyo kupelekea wanafunzi kukaa kambi kwa kutumia vyumba vya madarasa ambayo mazingira yake hayakuandaliwa rasmi kwa ajili ya kulala, bali katika kufundisha na kujifunza.